Jina naitwa Laban Ajichi, nikiwa organizing secretary katika hii management ya soko kubwa, na tuko na furaha kubwa sana siku ya leo, maana siku ya leo ni siku ya Mboga Bar, na mnaona jinsi walivyong'ara siku ya leo. Na kusema ukweli, wakati tulipoanzisha hii merry go round ilikuwa kwa njia moja ama nyingine ya kupunguza hii mambo ya Shylock, maana imekuwa ikituumiza kwa njia mingi sana. Na kusema ukweli, kufikia saa hizi tangu tuanzishe, hali ya soko imerudi kawaida, na hata kesi mingi katika ofisi ya management committee imeanza kupungua. Na ukiangalia kweli, kusema kweli, tangu tuanzishe na biashara ya kina mama imeanza kupanda na wameanza kupata pesa ambazo ziko katika interest ya chini, ambayo saa hizi wanaweza kuwa kubwa iko katika Bungoma County, ambayo ndio Bungoma County main market, na hii ndio soko ambayo imezalisha soko zote ambazo ziko katika kaunti ya Bungoma sana, na tunasema ya kwamba kujeni tuunganishe wafanyabiashara. Na tungeomba rais wetu William Ruto, hii soko yetu, soko kubwa, ilikuwa imesahaulika, na kusema ukweli, kulingana na vile ilikuwa imesahaulika, saa hizi ukiangalia ile maendeleo ambayo inafanyika katika hii soko kubwa, inastahili hii soko hata iweze kujengwa na iweze pia kufanyiwa ukarabati wa kutosha.
Kwa majina naitwa Joyce Nagonwe. Mimi chair lady wa Mboga B. Hii chama yetu tunatarajia tukue watu wengi ili tusaidie kwa maendeleo, tusomeshe watoto, tuinue biashara yetu na mengi zaidi tuendelee. Watu wetu wa Kenya tunaomba hizo tunapotutazama, tunaomba utusupport hii chama yetu iendelee, iweze kutusalisha makubwa na tutakushukuru.
Kwa majina naitwa John Van Sokito. Nataka nikashukuru Mungu kwa wakati huu ama kwa hii nafasi kwa ajili ya hii chama ambayo ni Mboga B. Vijana wenzangu anaonitazama ya kwamba tusiogope. Kitu ya kwanza huwa tunaogopa mwanzo mdogo, lakini mimi mwenyewe ni mwendeshaji pikipiki, lakini nataka niambie wenzangu tusiogope, tutafute vikundi ambavyo vina malengo makubwa makubwa, vina investment kubwa kubwa, ili tuingie pamoja na tushirikiane pamoja, mradi tuheshimiane na tuheshimu kazi tunayoifanya kama sisi vijana, na tuheshimu wale ambao wanatuongoza.
Kwa majina naitwa Christopher Waswa na mimi mfanyi biashara ya hapa. Naomba wafanyi biashara wenzangu tuungane tufanyie pamoja, kwa sababu kucha moja haiwezi huwa chawa, lakini tunataka tuungane tufanyie pamoja, kwa sababu kuna watoto wanastahili kusoma na tunastahili kukua na maendeleo mingi kupita kiasi. Sasa naomba wafanyi biashara wengine mkuje tuungane tufanyie pamoja, tusiwe na upakuzi.